Somo la kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira ya siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chunguchungu, huviweka vilindi katika ghala. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kwa urithi wake.
Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umepanga kazi zako zote kwa namna ya ajabu. Tunakuomba ili waliokombolewa nawe wafahamu kwamba hapo mwanzo uumbaji wa ulimwengu ulikuwa mwema, lakini bora zaidi ni Kristo Pasaka wetu kutolewa sadaka mwisho wa nyakati, anayeishi na kutawala milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena." Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Baba yangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe unaishika kura yangu. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, maana Hata kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Tuombe. E Mungu Baba wa waamini uliye mbinguni, kwa kueneza neema ya kufanywa wana, unaongeza popote duniani idadi ya watoto wa ahadi, na kwa fumbo la Pasaka wamfanya Ibrahimu mtumishi wako awe baba wa mataifa yote, kama ulivyoahidi kwa kiapo. Wajalie watu wako wapokee vyema neema ya wito wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo la kitabu cha Kutoka. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari na wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyewatangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Wamisri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku. Na hawa Hawakuwakaribia hata usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake. Na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni makuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema: Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini.
Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu, vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui, kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, E Bwana, ili upakae, pale patakatifu ulipopaweka imara. Bwana, kwa mikono yako, Bwana atatawala milele na milele.
Tuombe. E Mungu, twaiona miujiza yako ya kale iking'aa hata siku hizi zetu. Kwa maana jambo ulilolitendea taifa moja kwa nguvu ya mkono wako wa kuume, ulipoliopoa katika dhuluma ya Farao, ndilo unalolitenda kwa ajili ya wokovu wa mataifa yote. Kwa njia ya maji ya kuzaliwa upya, wajalie watu wote wa dunia wahesabiwe miongoni mwa wana wa Ibrahimu na kushiriki utukufu wa taifa la Israeli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, Lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Umeniinua nafsi yangu, E Bwana, kutoka kuzimu. Umehuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. E Bwana, usikie unirehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele.
Idadi ya watoto wa ahadi kwa neema ya kufanywa wana, ili hayo ambayo watakatifu wa kale waliamini bila kusita kwamba yatatokea, sasa kanisa lione yametimia kwa sehemu kubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa, bila fedha, bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia. Sikieni, nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedali kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kwa vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiliza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake katika mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu katikati yako.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe peke yako tumaini la ulimwengu. Ulitangaza kwa mbiu ya manabii wako mafumbo ya nyakati hizi. Upokee kwa wema maombi ya watu wako na kuyatimiza, kwa maana hakuna maendeleo ya waamini katika fadhila isipokuwa kutokana na uvuvio wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo katika kitabu cha Nabii Baruku. Sikia, e Israeli, amri za uzima. Tega sikio lako kujua hekima. Imekuwaje, e Israeli, uko katika nchi ya adui zako, ukizeeka katika nchi ya kigeni? Umetiwa najisi na wafu, umehesabiwa nao washukao shimoni. Umeacha chemchemi ya uzima, maana kama ungalifuata njia ya Mungu, ungalikuwa kwa amani siku zote. Itafute hekima ilipo na nguvu na maarifa, ili ujue ulipo wingi wa siku na uzima, ilipo nuru ya macho na amani. Ni nani aliyeona mahali pake na kuingia katika ghala zake? Lakini yeye ajuaye yote anaijua. Aliitambua kwa ufahamu wake yeye aliyeweka dunia milele na kuijaza wanyama wenye miguu minne. Yeye aitumaye nuru ikaenda, akaita ikamtii kwa kicho. Nyota zikang'aa katika majira yake, zikafurahi. Alipoziita alisema, tupo hapa. Na kwa furaha zikamngalia muumba wao. Huyu ndiye Mungu wetu, wala hakuna afananaye naye. Ameivumbua njia yote ya hekima, akampa Yakobo mtumishi wake na Israeli mpendwa wake. Baadaye hekima ikaonekana duniani, ikakaa na watu.
Hiki ni kitabu cha amri za Mungu na sheria idumuyo milele. Wote waishikao watakufa, waiachao watakufa. Rudi, e Yakobo, uishike, uiendee nuru yake katika mwangaza wake. Usimpe mwingine utukufu wako, wala mataifa ya kigeni mafaa yako. E Israeli, tuheri sisi, maana mambo yampendezayo Mungu yamejulishwa kwetu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, e Bwana. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatii macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali.
Tuombe. E Mungu, unalikuza daima kanisa lako kwa kuwaita mataifa. Uwajalie hao unaowatakasa kwa maji ya ubatizo, watunzwe siku zote kwa ulinzi wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wameitia uchafu kwa vinyago vyao. Nikawatawanya katika mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi, kwa kadiri ya njia yao na kwa kadiri ya matendo yao naliyowahukumu. Nao walipoyafikiria mataifa yale walioyaendea, walilitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu waliwanena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu, ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioyaendea. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi: sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mliyoyaendea. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kama ayala aionavyo shauku miito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Nayakumbuka hayo niliweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na makutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu. Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu.
Tuombe. E Mungu uliye nguvu isiyotetereka na mwanga wa milele, Uwe radhi kuliangalia fumbo la ajabu la kanisa zima, na kwa kutimiza mpango wako wa milele utende kazi ya wokovu wa wanadamu katika amani, ili ulimwengu wote utambue na kuona kwamba kile kilichobomolewa kimejengwa tena, kilichochakaa kimefanywa upya, na vitu vyote vimepata tena uzima wake kwa njia ya Kristo mwenyewe aliye asili ya vitu vyote, anayeishi na kutawala milele na milele. Gloria in excelsis Deo.
E Mungu, umeuangaza usiku huu mtakatifu sana kwa utukufu wa kufufuka kwake Bwana wetu. Uamshe katika kanisa lako roho ya kufanywa wana, ili tukiisha kufanywa upya mwilini na rohoni, tukutukuze kwa utumishi safi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.